بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Asbabu Ziyadati al-Iman wa Nuqsanihi, na katika darsa iliyomalizika tulianza kipengele chengine cha pili kinachosema maarifatu asma'illahi alhusna wa sifatihi alula, na tukafika katika sehemu inayosema walbahthu tamu anha mushtamilu ala fawaidi kathira wa adhima minha. Tukaiona ya kwanza na ya pili, na leo tunaingia ya tatu, anna Allaha khalaqa alkhalqa. Ya tatu inasema hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa alkhalqa, ameumba viumbe, liya'rifuhu, ili hao viumbe wamtambue yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wayabuduhu, na wamwabudie yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa alghayatu almatluba, na hili ndio lengo ambalo litakiwalo, minhum, kutoka kwa wao hawaja, kwa maana lengo litakiwalo kwa wao wamwabudie Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo Allah alivyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa wapate kuniabudia mimi. Falishtighalu bidhalika, basi jambo la kujishughulisha na jambo hilo, maana yake falishtighalu bidhalika, basi kujishughulisha na jambo hilo, ishtighalun bima khuliqa lahu alabdu, ni kujishughulisha kwa lile ambalo alilokuwa ameumbiwa nalo mja, watarkuhu, na kuliacha jambo hilo, watadhi'uhu, na kulipoteza jambo hilo, ihmalun, ni kupuuza, lima khuliqa lahu, kupuuza lile ambalo mja alikuwa ameumbiwa. Yaani mja akiacha lengo lake ambalo alikuwa ameletewa duniani na akalipoteza lengo hilo, ajue kwamba amepuuza jambo ambalo yeye alikuwa ameumbiwa nalo. Wa qabihun bi'abdi lam tazal ni'amu Allahi alayhi mutawatira wa fadluhu alayhi 'azima min kulli wajhin an yakuna jahilan bi rabbih mu'ridan an ma'rifatihi. Na ni jambo ambalo lilikuwa baya, wa qabihun bi'abdi, na ubaya ambao ulikuwa umefungamana na mja, lam tazal ni'amu Allahi alayhi, hazijaacha kuwa neema za Allah kuwa juu yake mja huyo, mutawatira, kwa maana zikawa zinakuja kwa kufuatana zile neema. Wa fadluhu, na zile fadla zake Allah subhanahu wa ta'ala, alayhi, juu yake huyo mja, adhiman, kubwa sana, min kulli wajhin, katika kila njia, an yakuna qabihan, yani ni ujinga, itakuwa ni ujinga manake mja kuwa yeye jahilan bi rabbihi, kuwa ni mjinga wa kuto kumtambua Mola wake, mu'ridan an ma'rifatihi, tena mwenye kupuuza jambo la kumtambua yo Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu Yoyote ambaye alikuwa hamsomi Allah, hamfahamu Allah, hajui amri za Allah wala hajui makatazo yake, aelewe kwamba mja huyo maana yake nini? Maana yake kwamba yeye amejiingiza katika ujinga kuto kumtambua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Rabi'an, ya nne, anna ahada arkani al-iman, kwamba hakika moja ya nguzo za iman, bal afdalaha, bali hakika ile nguzo ambayo ilikuwa bora yake, wa aslaha, na ilikuwa ya msingi yake, al-imanu billahi, ni imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaysa al-imanu, na sio imani, mujarrad qawlihi, ni upeo wa kauli yake tu ambayo mja anayosema amantu billahi, mimi nimemwamini Allah. Akiambiwa je, wewe umemwamini Allah? Asema ndiyo, mimi nimemwamini Allah, lakini min ghairi ma'rifatihi birabbihi, basi na yeye kumtambua huyo Mola wake mlezi ambaye aliumba kila kitu. Kwa maana yeye anasema amemwamini, lakini hamjui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa vipi imani yako itaweza kuwa imani ya uhakika na hali ya kuwa yule unamwamini wewe humjui wala humtambui? Ina maana kwamba utakuwa unamwamini kiujinga. Bal haqiqatul iman, bali uhakika wa imani, an ya'rifa alladhi yu'minu bih, ni mtu kumtambua yule ambaye anamwamini. Yani huo ndio uhakika wa imani. Kwa hiyo mja ni lazima kwamba yeye amtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumsoma Allah na kumjua Allah na kutambua amri zake, kadhalika vile vile kutambua makatazo yake. Wayabdhula juhdahu wayabdhula jahdahu, somo hivyo, na vile vile kutumia ile juhudi yake, kwa maana atumie juhudi zake zote katika fi maarifati asmaihi, katika kutambua majina yake Allah, wa sifatihi, na kutambua sifa zake. Kwa maana juhudi zote ambazo mja alizokuwa nazo azitumie, hata yablugha darajata al-yaqin, mpaka afikie katika daraja ya yaqin, kwa maana awe na yaqini hali ya juu. Wa bihasabi maarifatihi bi rabbih, na kwa kutegemea kule kumtambua Mola wake subhanahu wa ta'ala, yakunu imanuhu, ndiyo inakuwa ile imani yake. Kwa maana maarifa yake ya kumtambua Mola wake yakiongezeka, basi na imani yake inakuwa yazidi, inazidi. Maarifa yake ya kumtambua Mola wake yakawa yanapungua, ndiyo imani yake inakuwa inafanya nini? Inapungua. Kwa maana mja akiwa maarifa ya kumtambua Mola wake na bidii ya kusoma dini yake ikawa ni kubwa, basi imani inakuwa inafanya nini? Inaongezeka. Fakullama zdada ma'rifatan, kila pale ambapo itakapokuwa yale maarifa yanazidi, birabbihi, ya kumtambua Mola wake, izdada imanuhu, basi imani yake vile vile itakuwa inafanya nini? Inazidi. Wa kullama naqasa naqasa, na kila pale ambapo itakapokuwa maarifa kumtambua Mola wake ni yenye kupungua, basi na imani itakuwa ni yenye kupungua. Wa aqrabu tariq, na njia ambayo ilikuwa iko karibu zaidi, yusiluhu ila dhalika, ambayo itakamfikisha mja huko, tadabburu sifatihi wa asma'ihi, ni kuzizingatia nini sifa zake Allah, wa asma'ihi, na kuyazingatia majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye anaitwa Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Qahhar. Kwa hiyo ukiyazingatia haya majina utapata kujua kwamba kumbe Allah subhanahu wa ta'ala sifa yake yeye ni Halim, sifa yake yeye Allah ni Qahhar, sifa yake yeye Allah yeye Allah sifa yake, sifa gani nyingine? Shadidul iqab, na sifa nyinginezo katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tano anasema anna al-ilma bihi, kwa hakika elimu ya kumtambua yeye Allah subhanahu wa ta'ala, aslul ashyai kulliha, ndiyo msingi wa mambo yote ambayo mja anatakana kwamba afanye nini, ayajue. Hata innal arifa bihi, mpaka kwamba hakika ya yule ambaye mwenye kumtambua Allah, haqiqatal ma'rifa, uhakika wa kumtambua, yastadillu, yeye hutolea dalili, bima arafa, kwa kile ambacho alichokuwa yeye amekitambua, min sifatihi, katika sifa zake, wa afaalihi, na katika vitendo vyake, ala ma yafaluhu, juu yale ambayo Allah anayofanya, wa ala ma yashra'uhu min al-ahkam, na yale ambayo Allah alikuwa ameweka sheria katika hukumu. Li'annahu la yaf'alu illa ma huwa muqtada asma'ihi, kwa sababu anasema Yeye hafanyi isipokuwa yale ambayo anahukumiwa na majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa sifatihi, na sifa zake. Fa afaluhu, basi vitendo vyake Allah jalla jalaluhu, dairatun baina al-adli wa fadli wal hikma, vyenye kuzunguka baina ya uadilifu na ubora na fadla na hikma. Hata ukimwona mja anaumwa sana basi jua kwamba huo ni uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mja inawezekana akawa anaumwa kwa pengine Allah anamfutia makosa yake, sijui umefahamu, kwa pengine kwa kule kuleta kwake toba huyu mja asingeweza kufikia pahala yale makosa yake akafutwa, lakini kwa kule kwa yeye huyu mja Allah amempa maradhi na akamtahini kwa mtihani wa maradhi, maana yake anamfutia makosa yake. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mabtala Allahu abdan wa huwa fi tariqin yakrahuhu illa ja'ala Allahu dhalika albala kafaratan wa tahura. Yani Allah hajapatapo kumjaribu mja na hali ya kwa mja huyo yupo katika njia ambayo Mola wake anaichukia, isipokuwa Allah hufanya ule mtihani ule ndio kifutio cha madhambi yake na kisafisho ambacho kinafanya nini, kinamsafisha. Kwa hiyo kule kusafishwa mtu kupewa mitihani na akasubiri, basi ajue kwamba kuna hikma kubwa ambayo Allah anakuwa anaifanya. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, la yashra'u ma yashra'uhu min al-ahkam, haweki sheria isipokuwa yale ambayo Allah, manake yale ambayo la yashra'u ma yashra'uhu min al-ahkam, haweki sheria yale ambayo Allah alikuwa amewekea sheria, illa ala hasabi maktadahu hamduhu, isipokuwa kwa kutegemea yale ambayo anahukumia zile sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ukiona jambo Allah ameelekea sheria, elewa kwamba ni kwa hikma yake na kwa zile sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizokuwa amefanya nini, yeye anasifikana nazo. Wa hikmatuhu, na ile hikma yake Allah jalla jalaluhu, wa fadluhu, na ile fadhila zake au na zile fadhila zake, wa adluhu, na ule uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo ambao alikuwa amefanya nini, amefanya vitendo hivyo ambavyo alivyokuwa amevifanya, ima vya kumpa mtu ugonjwa, ima vya kumpa mtu uzima, au huyu akamfadhilisha kwa neema, huyu mwingine akamfanya neema zake au riski zake zikawa za katikati, au mwingine akawa amemfanyia riski zake kuwa ni kidogo, kwa hikma yake na kwa uadilifu wake na kwa fadhila zake. Fa akhbaruhu kulluha, basi habari zake zote Allah subhanahu wa ta'ala, haqqun wa sidqun, ni za haki tena ni za kweli. Hakuna hata habari moja ambayo Allah alieleza katika Qur'ani au ikaelezwa habari hiyo na mtume wake isipokuwa habari hiyo ni ya kweli, tena habari hiyo ni ya haki kabisa. Wa awamiruhu, na zile amri zake Allah subhanahu wa ta'ala, wa nawahihi, na yale makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala, adlun, ni amri ambazo zilikuwa za uadilifu na makatazo vile vile ni makatazo ambayo yalikuwa uadilifu, wa hikmatun, na vile vile kwamba kuna hikma ndani yake. Anasema, ameweka nambari moja, undhur tafsir Saadi, angalia tafsiri ya Saadi katika juzuu ya kwanza ukurasa 44 24 mpaka 26. Wa khulasatu tafsiri, na vile vile angalia katika khulasa tafsiri yake, ufupisho tafsiri yake katika saifa ya 15. Kisha akasema Al-Allama Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala, wa min hadhihi al-fawaid, na miongoni mwa faida hizi, anna ma'rifata al-asma'i al-husna, hakika jambo la kutambua majina ya Allah yalikuwa mazuri, wa sifati al-ula, na vile vile sifa zake zilizokuwa za juu, muqtadiyatun, ni zenye kuhukumu na zenye kupelekea liathariha, kwa zile athari zake ambazo zinapatikana, min al-ubudiyya, katika jambo la ibada, walkhudu'i, na katika unyenyekevu. Falikulli sifatin, basi ina kila sifa ubudiyatan khassa, ina ubudia ambayo ilikuwa maalum, manake kuna ibada ambayo ilikuwa maalum. Hiya min muqtadayatiha, hiyo ibada ni katika yale ambayo yanahukumiwa na sifa za Allah na majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mujibati alilma biha, na yale ambayo yanawajibisha elimu ya kuweza kutambua hayo majina ya Allah na sifa zake. Watahaququ bima'rifatiha, Na vile vile kuhakiki kwa maana uthibitisho wa kutambua kwake majina ya Allah na sifa zake. Maana kwa maana gani? Kwa maana hiyo ibada hiyo ambayo wewe utakaoifanya ndio uthibitisho ambao utakofanya kwamba wewe uweze kutambua vizuri majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umefahamu? Na sifa zake. Kwa sababu pale utakapokuwa unamuomba Allah ima kwa majina yake au kwa jina lake, basi na Allah akakupa, unajua kwamba kweli Allah anasikia kwa sikia waja wake. Ya Samii, ukamwita ya Samii, kisha ukamuomba Allah, basi Allah anakupa. Umefahamu? Moyo pale unapomuomba huo una nguvu, unamwelekea Allah na uwe na yakini kwamba Allah atakupa. Wa idha sa'altumullaha fas'aluhu wa antum muqinuna bil ijab. Wallahi Allah anatoa. Yani waja akimuomba Allah, na tushai kusema hata kama wewe mfano una shida ya bilioni, umefahamu, au una shida ya milioni 900, muombe Allah kwa yakini kabisa, ya Allah, na kuomba mimi nipe milioni 900, basi Allah atakupa. Umefahamu? Allah atafanya nini? Atakupa. Yakini ndio ambayo inatakana, na kwamba ujue kwamba Allah kweli nalomuomba kwamba atanipa, na Allah atakupa. Umefahamu? Allah atafanya nini? Atakupa. Sasa watu wanaona lakini umetaja milioni 900. 900 si maskhara kwa milioni 900. Ndiyo, kwani nini hicho? Hicho si lolote, si lolote, si chochote, si lolote. Umefahamu? Mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na zaidi hapo, ukitaka kumuomba Allah muombe. Umefahamu? Ya Rabbi nijalie hili, ya Rabbi nipe hili, kwa moyo ambao ulikuwa yakini na moyo ambao ulikuwa kwamba uko katika sawa, basi Allah atakupa kile ambacho ndicho unachokiomba. Lakini unachokiomba kiombe kiwe na kheri na dini yako na akhira yako. Siombe tu kitu kwa pengine hakina kheri, kiombe kile ambacho chenye kheri na dini yako na akhira yako. Maana yake hata hizo milioni 900 tulizozipigia mfano, basi ukimwomba Allah, mwambie ya Allah, nipe milioni 900 mimi zenye kheri na dini yangu na akhira yangu. Umefahamu? Yaani kwa maana ukimuomba unamuomba kiwe imefungamana na hiyo. Na chochote kile ambacho unachokiomba kiombe kiwe kina kheri na dini yako na akhira yako. Na dunia vipi? Pia unaweza ukaweka kati. Ukasema ya Rabbi nipe mimi chenye kheri na dini yangu na dunia yangu na akhira yangu. Naam. Anasema wa hadha muttaradun fi jamii anwa'i al-ubudiyya, basi hichi muttaridu, hichi ni kidhibiti katika aina zote za ibada, alati ambazo ala alqalbi, ambazo katika moyo, waljawarih, na katika nini, na katika viungo. Wa bayanu dhalika, na ubainifu wa hayo, anna al-abda, hakika mja, idha alima, atakapotambua mja huyo, bitafarrudi rabbi ta'ala, kwa kule kupwekeka Allah subhanahu wa ta'ala, bidhurri wan naf'i wal ata'i wal mani', katika jambo la madhara, manufaa, kutoa, kuzuia, wal khalqi, katika uumbaji, wal rizqi, na katika riziki, wal ihyai, na katika kuhuisha, wal imatati, na katika kufisha. Fa inna dhalika yuthmiru lahu ubudiyata at-tawakkul alayhi, kwa hakika jambo hilo litamzalishia yeye ile ibada ya kumtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala, batinan, kwa siri, yani kwa ndani, maana yake atakuwa ni mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wala wazima tawakkuli, na yale ambayo yanolazimiana na tawakkul, kwa maana vile ambavyo vinapatikana vinalazimiana na jambo la tawakkul, wa thamaratihi, na yale matunda yake, dhahiran, ya wazi. Kiufupi, maana yake huyu mja atakuwa anamtegemea Allah kwa siri na kwa dhahiri, kwa sababu tayari huyu mja anajua kwamba Allah yeye ndio mwenye kuhuisha, anajua kwamba Allah yeye ndio mwenye kufisha, anajua kwamba Allah yeye ndio mwenye kutoa na mwenye kuzuia. Ndio mmoja katika waja wema Al-Hasan al-Basri anaambia, mbona wewe hatukuoni unapapatika sana kwenda mashariki ya dunia, kwenda magharibi ya dunia, kwenda kusini ya dunia, kama tunavyoona watu wengine katika jambo la kutafuta riziki? Kaambia, ndivyo jua kwamba riziki zangu ziko katika mikono ya Allah, basi nafsi yangu imetulizana. Si kwa maana alikuwa hafanyi asbabu, asbabu anafanya, lakini kwa mujibu wa sheria ya Uislamu unapomuongoza ndivyo ambavyo anafanya sababu. Sio kwamba labda amekaa tu afanye sababu akasema kwamba Allah ataleta. Simefahamu? Kama wale ambao wao walikuwa na misingi hiyo, Allah ataleta. Afanye sababu. Mtu anatoka siku 40 kisha anasema Allah atafanya nini? Ataleta. La, sio jambo la sawa. Simefahamu? Wanafanya sababu, lakini kwamba haimpaparishi, yani kwamba tena Akaacha dini yake, akaacha kusoma dini. La, bali mtu anashikamana na dini, anasoma dini na huko anafungamana na dini katika jambo la kuielewa dini na kuisoma. Sasa kuna watu wengine namna walivyokuwa wameishughulikia dunia hawana kabisa muda wa kusoma dini, na sio kusoma dini tu, hata ibada vile vile imeziacha. Yaani mtu utamuona anaamka saa 9 za usiku, anaenda kusubiri gari, anapanda gari, anaenda katika pirika zake huko. Akesha sasa katika pirika zake kwa hakuna ibada, labda swala ya alfajiri atasalia njiani, hamna hicho kitu. Sisi tumefahamu. Na akifika huko sasa anafaa pirika zake, hakuna swala, hakuna lolote, na anarudi tena katika tandiko lake. Siku ile nzima hakuna ibada ambayo alikuwa yeye ameifanya wala kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa seuze tena jambo la kusoma dini litakuwa halipatikani moja kwa moja. Nasallallahu alaihi wasallam. Wa idha alima, basi atakapotambua bi anna Allah samiun basirun, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala samiun basirun, yeye ni msikivu na yeye ni muoni, alimun, tena anajua, la yakhfa alayhi mithqalu dharra, hapafichikani kwake yeye yani uzito wa kitu kama mdudu chungu au chini ya hapo. Sababu hapo ambao dharra wanasema ni mdudu chungu, na hapo ambao wanasema chini ya hapo, maana kitu kiduchu sana akionekani isipokuwa kwa visaidizi. Dharra maana kama atom ambayo haionekani isipokuwa kwa visaidizi vya kutumia microscope. Yani ukaangalia hivi ndio unakiona kidudu kiduchu, yani inawezekana kama bakteria. Ukiangalia kwa hivi hivi uone, wewe unaona chakula kiko sawa tu, lakini kama kitaangaliwa kwa vipimo vyake kinaonekana kwamba chakula kishashambuliwa na wadudu. Na ndio maana baadhi ya wakati mtu anawezekana akala chakula hicho kikafanya nini, kikamletea madhara, hajui kitu gani kilichokuwa kimemletea madhara, kumbe kile chakula tayari wakati yeye anakila kisha nini, kishashambuliwa na wadudu. Lakini sasa wale wadudu hawaoni. Sijui umefahamu. Ndio maana mara nyingi tunasema mtu asipendelee sana kula uporo akiwa amekula, akiwa anakusudia kula uporo basi upashe moto. Kuna watu wengine wao namna walivyokuwa wamekulia basi hawezi kwamba wasile uporo, ndio ashazoea manake kwamba asubuhi lazima apate nini, wapate uporo. Sasa kama unakula uporo pashe moto. Lakini wengine manake wanafanya makusudi, wanapika chakula kingi, akesha chakula kingi wanakibakisha makusudi asubuhi ili kuja kufanya nini, kuja kula uporo. Kwa nini? Kwa sababu ashazoea uporo bana unafanya uwe na afya. La, hizo ni itikadi zenu tu ambazo nyinyi mnatakiri chakula kisha lala, ile nguvu yake ya jana inakuwa tofauti na ya leo. Sisi tumefahamu chakula ukishakipika akisha kiwa kimelala, nguvu yake ya jana tofauti na ya leo, kwa sababu wakati ulipokuwa umekiweka tayari kuna vitu vinakuwa vimepungua. Kwa hiyo si itikadi ambayo ilikuwa sahihi. Kwa nini usipike saizi ukala kisha asubuhi yake ukamka mapema ukapika tena ukala chakula cha siku ile ile? Kwa sababu akili unaifanya iwe imara. Lakini utakapokuwa kwamba unapendelea kula uporo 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 uporo, inafanya kwamba akili unafanya nini, inadumaza, inakuwa akili ya jana si akili ya leo. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sasa haya inatakana watu wafahamu. Anasema fi samawati wala fil ardh. Mwingine anaweza akasema lakini ndo hakijapatikana isipokuwa hicho. Hatuzungumzii kwamba hufai kula, tunazungumzia kwamba ikiwa haijapatikana upashe moto ule, lakini usifanye kwa makusudi kwamba ushazoea kwamba wewe upike chakula kingi kesho fanye nini? Ubakishe. Si umefahamu? Kwa sababu ameshazoea kula uporo, siwezi bana. Bila uporo. Sasa uweze, kwa sababu uporo usikudumaze kiasi hicho. Uislamu umetaka kwamba mtu ale chakula ambacho kitakachoijenga akili yake. Umefahamu? Ndio Uislamu unavyoelekeza. Naam, anasema fi samawati la yakhfa alayhi mithqalu dharratin fi samawati wala fil ardh wala fil ardi wa annahu ya'lamu sirra wa akhfa, na kwamba yeye Allah anajua siri na yale ambayo yalikuwa yamefichikana zaidi Allah anajua. Wa ya'lamu kha'inata al-a'yun, na Allah anajua khiana ya macho pia anajua. Wama tukhfi sudur, na yale ambayo vifua vinaficha basi vile vile Allah anajua. Fa inna hadha yuthmiru lahu hifdha al-lisan, kwa hakika jambo hili litampa matunda ya kuhifadhi ulimi, kwa maana hatuzungumza isipokuwa kile ambacho kitachomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mja anawezekana akazungumza neno ambalo hajui ule uzito wake katika namna kupata radhi za Allah, atamfikisha pahala atapata radhi katika hali ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Na mja huenda akazungumza neno asijali yeye kule kuzungumza kwake, kumbe neno lile litampelekea pahala apate makasiriko ambayo yalikuwa makubwa sana. Sasa hifdhul lisan, mja akiwa anajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni samiu Basirun alimun, hapafichikani kitu kwake yeye. Basi atakuwa na udhibiti ulimi wake, hazungumzi isipokuwa yale mambo ambayo yanafungamana na elimu na vile elimu inavyomuongoza. Waljawarih, na viungo vile vile, wa khatarati alqalbi, na yale mambo ambayo yanopita katika moyo. Khatarati ni yale mambo ambayo anayofikiria katika moyo, yale anayofanyia imagination yanopita katika moyo. Basi vile vile atakuwa yeye anayehifadhi, hapitishi jambo lilokuwa baya, hapitishi jambo akasema kwamba labda kaona simu iko katika nyumba ya Allah, yeye akafanya nini? Akasema hii lazima yeye jamaa nasubiri watoke tu hapa, kisha mimi nifanye nini? Niichukue. Simefahamu? Jambo ambalo si la sawa, au fikra zake zikawa zinamuongoza katika maovu. Maana mtu akiwa fikra zake zinamuongoza katika maovu, nafsi yake inatakana kwamba aikandamize, ahakikishe kwamba hii nafsi bado nafsi yangu ni mbovu, mimi nipo katika nyumba ya Allah, sitakikani kwamba kufikiria vitu vilivyokuwa viovu na vitu vibaya. Sasa nafsi ya mtu inatakana kwamba aiweke na ikague, yani iweke katika hali ya kumtii Allah na ikague ile nafsi yake siku zote kwamba je, ni nafsi ambayo inamuelekeza katika kheri au ni nafsi ambayo inamuelekeza katika mabaya. Sasa Muislamu wa kweli siku zote anakuwa anaiangalia nafsi yake akiamka, akiingia jioni, nafsi yangu mimi inaongezeka katika utiifu au nafsi yangu mimi ni yenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. An kulli ma la yurdhi Allah,